Naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta tafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipita njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Mstari wa 10. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Bwana Yesu, ninaomba ulibariki neno lako hili, ukalihuishe kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu, liguse na kubadilisha maisha yetu siku ya leo. Kwa jina lako takatifu Kristo Yesu Mwokozi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Christmas yahusu nini hasa? Lakini tuulize swali hili karibu na uhalisia zaidi. Kwa nini Yesu alikuja duniani? Na hicho ndicho kichwa cha somo langu leo. Hili ni swali muhimu sana kila mmoja wetu kujiuliza na kuweza kulijibu. Kwa sababu jibu la swali hilo, kwa nini Yesu amekuja duniani, linaweza kukupelekea katika ile hatima kusudiwa na Mungu huyu aliyekuumba akakuweka hapa duniani. Lakini ukitoa jibu lisilo sahihi kwa swali hilo la kwa nini Yesu alikuja duniani, hilo laweza kukupelekea kukosa ile dhana na hatima nzima ya Mungu kwa ajili ya maisha yako. Tumesoma kifungu hiki cha habari tukipitia kwa haraka. Yesu yuko njiani kuelekea Yerusalemu. Akapitia katika mji mmoja unaoitwa Yeriko. Katika mji huu wa Yeriko alikuwepo mtu anayeitwa Zakayo. Tunapewa sifa kadhaa za mtu huyu Zakayo. Zakayo alikuwa ni mkuu wa watoza ushuru, ama kwa lugha tuliyozoea leo, watoza kodi. Katika nchi yetu hii ya Tanzania tuna taasisi hii inayoitwa TRA ambayo ndio inayohusika na ukusanyaji kodi, kwa sababu hakuna serikali yoyote duniani inayoweza kuendeshwa bila kodi inayolipwa na wananchi wake. Na Zakayo huyu, pamoja na kwamba alikuwa ni Myahudi, aliajiriwa na serikali ya Rumi kutoza kodi kwa Wayahudi wenzake ambao walipaswa kulipa kodi kwa serikali ya Kirumi. Jambo moja nataka ulielewe katika Uyahudi wakati ule, watoza ushuru walichukiwa sana miongoni mwa Wayahudi kwa sababu walionekana kama wasaliti wanaokubali kufanya kazi na watawala wavamizi, kwa sababu Rumi ilikuwa inatawala kimabavu wakati ule, na Wayahudi waliwaona hawa ni wa mataifa najisi, sio sehemu ya agano la Mungu kwa habari ya taifa la Mungu Israeli. Na kwa hiyo Wayahudi waliokubali kufanya kazi na dola ya Rumi Hasa kazi ya kutoza ushuru walichukiwa sana. Na ili kuongeza kipato chao, wakati mwingine waliwatoza Wayahudi wenzao zaidi ya kiwango kile kilichoamriwa na dola ya Rumi, ili ziada ile wanayotoza waweke mfukoni. Ndio maana Biblia inaweka bayana, inatuambia kwamba mtu huyu Zakayo ambaye alikuwa ni mkuu wa watoza kodi alikuwa ni mtu tajiri. Kwa hiyo Zakayo hakupendwa katika jamii ya Wayahudi wenzake. Lakini huyu mtu alikuwa na tatizo lingine. Alikuwa ni mtu mfupi. Kila anapojaribu kunyanyua kichwa chake na shingo yake kupandisha kama atapata kumwona Yesu, alizuiwa na watu waliokuwa warefu kumzidi yeye. Mtu huyu ambaye alikuwa na nafasi yake nzuri na madaraka yake kama mkuu wa watoza kodi, akaamua kufanya jambo la ziada ili apate kumwona Yesu. Wakati mwingine ili Mungu akutokee katika maisha yako, ni lazima ukubali kuhama kutoka maisha ya kawaida, kutoka hali kama ilivyo desturi ya kila siku, ufanye kitu fulani cha ziada, hata kama wakati mwingine kitaonekana kama sio cha kuingia akilini sawa sawa, lakini wewe unajua unataka umwone Mungu wako, uchukue hatua ya ziada ya namna fulani, kupiga hatua ya kusogea kumtafuta Mungu. Na Mungu huwa anaheshimu, hasa kama ni hatua inayotokana na imani. Ninakwambia, ukikubali kuchukua hatua ya ziada ya namna fulani ya imani, hata kama utaonekana huna akili sawa sawa, Mungu anaheshimu, na huo ni uwanja wa kuzalishwa miujiza. Zakayo akasema, sitakubali ufupi wangu unizuie kumwona Yesu. Akatazama mbele katika njia ile ambayo Yesu alikuwa anaiendea, akaona kulikuwa na mti mmoja unaoitwa mkuyu. Akakwea mti ule, akakaa kwenye mojawapo ya matawi yake kule juu. Biblia inasema Yesu alipofika mahali pale, there is no way Jesus could have ignored ile hatua. Yani hakuna namna Yesu angeweza kupuuzia ile hatua ya ujasiri, ile hatua ya imani, ile hatua inayoonyesha shauku ya moyo unaotafuta kumwona Mungu, shauku ya moyo. Biblia inasema Yesu alipofika mahali pale, aliinua macho yake akamtazama Zakayo pale juu ya mti. Halafu kile kitendo cha Zakayo kika attract attention ya Yesu, ikakamata usikivu wa Yesu. Yesu akawaacha wale mamia, pengine maelfu ya umati uliomzunguka, akatoa usikivu wake kwa mtu huyu mmoja ambaye alichukua hatua ya ziada ya kutamani kumwona Yesu. Zakayo, shuka upesi, maana kwa tendo hilo sio kwamba tu leo umeniona Zakayo, lakini ninabadilisha ratiba yangu kidogo. Yesu akasema nabadilisha ratiba yangu kidogo Zakayo. Kwa kitendo hicho leo nakula na wewe nyumbani kwako. Leo mimi ni mgeni wako. Yesu akajipa mwaliko binafsi nyumbani kwa Zakayo. Akabadilisha uelekeo. Sasa anaelekea nyumbani kwa Zakayo, mtu huyu ambaye ameonyesha shauku ya kumwona Yesu mpaka akafanya jambo ambalo si la kawaida. Uko tayari kufanya nini ili ukutane na Yesu? Unajua, yani wengine wetu tunajali sana heshima yetu na hadhi yetu na sifa yetu na tai zetu na suti zetu, kiasi kwamba Tunabaki pale pale, ndio maana hatukutani na Yesu. Wakati mwingine unahitaji kugaragara chini, ukimlilia akuone kwenye garagara yako, akutokee pale. Kuna kitu kinakuzingua zingua kukuzuia usimuone Yesu. Lazima uwe na ujasiri wa kushughulika na kitu hicho ili uweze kumuona Yesu. Nakwambia hivi, Zakayo alikubali kwamba yeye ni mfupi na kwamba ufupi wake unamzuia usimuone Yesu. Kwa hiyo natafuta namna ya kuongeza urefu wangu. Nitauongezaje? Hata kama watasema mimi ni mtoto, napanda mti niwe juu ya kila mtu. Ninakuambia, imani inayovuta matendo ya miujiza ya Mungu ni imani inayokubali kupanda juu ya imani ya mtu yeyote mwingine, hata kama watakwambia you are crazy, I don't care. Kama mimi mtaniona mwenda wazimu, lakini nimekutana na Yesu, uenda wazimu wangu utashughulikiwaga humo humo katika uwepo wa Yesu wangu. Haleluya. Lazima uwe tayari kufanya kitu ambacho kinaweza kikakugharimu heshima yako na sifa yako, lakini umuone Yesu. Sasa wazushi na wanywanywa na wazabina zabina huwa hawakosekani. Watu wanaanza kunong'ona, ho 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 ho, itakuwaje? Mbona anaenda nyumbani kwa mtoza ushuru mwenye dhambi? Unajua tena nilikwambia watoza ushuru walikuwa wanaonekana kwamba ni watu hawafai, najisi, watenda dhambi, sawa na mataifa, hata kama ni Wayahudi. Kwa hiyo watu wakaanza kulalamika, wale waliokuwa wanamfuata Yesu. Alitegemea labda miongoni mwao Yesu ndio ataamua aende nyumbani mwao, lakini wamesahau kwamba hakuna aliyechukua hatua ya ziada kama aliyochukua Zakayo. Pamoja na dhambi zake, pamoja na utoza ushuru wake, Yesu ameona hiyo hiyo na Yesu ameamua kwenda nyumbani mwake. Wakalalamika, lakini Zakayo akasimama. Badiliko linaanza kuonekana katika maisha ya Zakayo. Huwezi ukakutana na Yesu ukabaki kuwa vile vile ulivyokuwa. Lazima kuna badiliko litatokea. Uwepo wa Yesu unabadilisha, mguso wa Yesu unabadilisha, neno la Yesu linabadilisha. Ukilipokea ukalifanya kuwa la kwako, hauwezi kubaki pale ulipokuwa. Hali yako haiwezi kuwa vile ulivyokuwa. Yesu ni mbadilisha maisha, ni mbadilisha mazingira, ni mbadilisha hali, ni mtenda mambo mapya. Lazima badiliko litokee unapopata encounter na Jesus. Ule mng'ao wa utukufu wa Yesu na uwepo wake tayari umeshaanza kushughulika kuleta badiliko kubwa kwenye maisha ya Zakayo. Zakayo anasimama, anatangaza, anasema, Bwana, kuanzia leo nusu ya utajiri wangu wote nagawa, nawapa maskini. Halafu sitaishia hapo. Katika nusu ninayojibakizia, mtu yeyote ambaye niliwahi kumuibia kwa kumtoza ushuru kupitiliza, namrudishia kile nilichomtoza mara 4 zaidi. Yesu anasema leo wokovu umekuja kwenye familia yote ya Zakayo, kwenye nyumba yote hii. Mtu mmoja anaweza akafungulia neema ya Mungu itakayoathiri kwa hali chanya kundi zima. Kwenye kanisa hili anaweza akapatikana mwenye haki mmoja atakayemlingana Mungu na hatima ya kanisa hili ikabadilika kwa ajili ya mtu mmoja. Kwenye familia anaweza akatokea mtu mmoja. Mimi ni mfano mzuri, natoka kwenye familia ya kipagani. Mzee ameoa wake watano, watoto 44. Yesu katika neema yake, kama alivyomtokea Zakayo, ingawa mimi sikupanda mti, mimi alinikuta kwenye chumba cha darasa la shule ya msingi Pale darasani nikiwa na umri wa miaka 10, nikapiga magoti, nikampokea Yesu, nikajazwa Roho Mtakatifu hapo hapo darasani na kupewa roho ya unabii juu yangu. Ninarudi kwenye familia yangu, nikafanyika sauti ya Yesu inayopiga kelele kwenye familia ya kwamba mnatakiwa kuokoka. Mbwembwe zilipita nyingi za kupigwa na kupingwa, lakini nakuambia Yesu akigusa maisha yako, akaweka sauti yake ndani yako, hakuna sauti nyingine inayoweza kukuzima, maana Yesu ni yote katika yote. Katika ule umri mdogo nilipiga kelele, kwa neema ya Bwana nimefanyika mlango wa familia yangu ya kipagani kuja kumjua Yesu. Na leo wako waliojazwa Roho Mtakatifu wanaonena kwa lugha, kwa sababu yuko mtu mmoja katika familia hii aliyekutana na Yesu, mbadilisha maisha, mbadilisha mazingira, mbadilisha familia. Ng'ang'ana na Yesu wako, unaweza ukawa baraka ya Mungu kwa ukoo wako wote. Yesu anasema leo wokovu umekuja nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mtoto wa Ibrahimu. Ndipo sasa tunakuja kwenye ule mstari wangu wa 10 ambao nimesema ndio hasa kiini cha ujumbe wangu. Anasema kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja. Ndio tunapata jibu sasa la swali letu. Kwa nini Yesu alikuja duniani? Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pengine kwenye kitabu cha Luka sura ya 5 mstari ule wa 32, Yesu anasema tena maneno haya: sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Aha. Kumbe linatupa jibu lingine. Jibu la kwanza, kwa nini Yesu alikuja duniani? Alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Sehemu ya pili ya jibu hilo hilo, Yesu alikuja kuwaita wenye dhambi wapate kutubu. Sasa twende na dhana hii. Kile kilichopotea, kupotea ni nini? Kupotea au aliyepotea ni neno linalotumika kumaanisha mwenye dhambi. Kuna mahali Mtume Paulo anatumia maneno manne, lakini kuelezea na kumaanisha dhana hiyo hiyo ya kupotea. Sikiliza maandiko yanasemaje. Mstari wa 6, Warumi 5:6 tusome mpaka 11. Paulo anasema, kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho. Anasema Paulo, pale tulipokuwa hatuna nguvu. Kiswahili habari njema inasema pale tulipokuwa wanyonge. Mtu asiye na Mungu ambaye amepotea katika dhambi ni mnyonge, ni mdhaifu. Anaweza akawa na pesa nyingi lakini ni mnyonge. Anaweza akawa na madaraka na mamlaka makubwa lakini ni mnyonge. Maana ndani ya vilindi vya nafsi yake kuna utupu, kuna mahangaiko yasiyotoshelezwa na kitu chochote kingine.
Ni mnyonge, ni mdhaifu, kwa sababu hana Kristo Yesu. Ndiyo maana wale walio na Kristo Yesu wana ujasiri wa kusema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Moja ya baraka za Mungu ambazo tunarithi ndani ya Yesu Kristo ni nguvu za Mungu, ni uweza wa Mungu, ni mamlaka ya Mungu. Ndiyo maana unaweza ukawa mtu mdogo mwenye mwili mdogo mdogo tu, lakini unaweza ukasimama mahali ukanena kwa mamlaka na ujasiri na mambo yakatokea. Mimi niliwahi kufanya hivyo mahali fulani. Siku moja wenye mamlaka fulani walikuwa wananifanyia fujo fulani, nikawaambia, sikilizeni, nyinyi hamjui, mnanitazama mnadhani mnaniona mimi, lakini ndani yangu anaishi Mungu mwenye nguvu, na kwa mamlaka ya Mungu huyo mambo yatakuwa hivi, na ndivyo yalivyokuwa. Kwa hiyo hapo Warumi anatuambia watu waliopotea, kwa lugha nyingine ni watu wanyonge, ni watu wadhaifu, kwa sababu hawana Mungu katika maisha yao. Kuna neno lingine linatumika pale, waovu. The lost, waliopotea ni watu waovu, hawana kicho cha Mungu ndani yao. Neno lingine tunaliona pale, wenye dhambi. Neno lingine tunaona kwenye kifungu hicho, na hili ni baya zaidi, tunakuwa adui wa Mungu. Dhambi inatengeneza uadui kati ya mwanadamu na Mungu. Lakini nina habari njema siku ya leo, katika kipindi hiki cha Krismasi, tunapokumbuka kuzaliwa kwa mtoto mwanaume katika hori ya ng'ombe pale Bethlehemu ya Uyahudi, huyo mtoto aliyezaliwa leo ni mwanaume Yesu. Leo ndiye simba wa kabila la Yuda, yeye ndiye aitwaye Bwana Yesu, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu. Na wale wote walio ndani yake sio maadui wa Mungu tena, wamefanyika rafiki wa Mungu. Haleluya! Yesu ni rafiki yangu. Ndio maana leo ninapiga debe kwa ajili yake. Haleluya! Kama huna Yesu Mwokozi, wewe umepotea. Umepotea katika dhambi. Ndio, najua unajua njia ya kwenda nyumbani kwako, unajua njia ya kwenda ofisini kwako, lakini bado nakwambia umepotea, maana bado umekosa kusudi la Mungu la maisha yako ambalo halipatikani popote pengine isipokuwa ndani ya Yesu Kristo, mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu. Christmas inahusu hasa habari ya kupokea hii zawadi ya Mungu kwa ulimwengu ambaye ni mwana wake pekee, Kristo Yesu. Umpokee aingie ndani ya moyo wako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo ndiyo maana ya kweli ya Christmas. Kuna mkuu mmoja wa dini ya Kiyahudi, jina lake anaitwa Nikodemo. Nikodemo alikuwa ni rabi, mwalimu wa Torati, mwalimu wa dini. Akawa anasikia habari za Yesu kama Zakayo alivyokuwa akisikia, na yeye akawa na shauku ya kutaka kumjua huyu Yesu, lakini alikuwa amefungwa na dini yake, maana Mafarisayo na dini yao ya Kiyahudi walikuwa kinyume na Yesu, na huyu Nikodemo alikuwa miongoni mwa wazee watawala katika dini, baraza lile la Kiyahudi la Mafarisayo lililokuwa linajulikana kama Sanhedrin. Nikodemo alikuwa memba wa Sanhedrin. Sasa leo akionekana na Yesu, huyu ambaye Mafarisayo walikuwa wanamuona kama mpotoshaji anayefundisha mapotofu, angeingia matatani. Lakini Nikodemo bado ana hamu, ana haja, ana shauku ya kukutana na huyu Yesu, amsikie yeye mwenyewe, amfahamu. Usiku akatoroka, akanyatia bila kuonwa na mtu yoyote, akaja kwa Yesu. Akaanza kuzungumza na Yesu. Akamwambia, Mwalimu, tunajua ya kwamba unatoka kwa Mungu, kwa maana Haya unayoyatenda hakuna awezaye kutenda isipokuwa Mungu yuko pamoja na yeye. Haleluya, haleluya. Unajua maisha yetu ni kitabu kinachosomwa na watu. Ndio maana watu wa Mungu tuishi maisha yenye ushuhuda. Maisha yako yanazungumza. Sema amina. Nikodemo anakuja anamwambia Yesu, wewe haya unayoyafanya bila Mungu haiwezekani. Wewe unatoka kwa Mungu. Yakaanza mazungumzo na Yesu na Nikodemo. Yesu akaanza kumweleza Nikodemo habari ya kuzaliwa mara ya pili. Nikodemo anashangaa, inawezekanaje mtu akaingia tena ndani ya tumbo la mama yake akazaliwa tena upya? Yesu anamwambia, wewe ni mwalimu wa Torati, mwalimu wa dini katika Israeli, na haya mambo huyajui. Yesu akaanza kufafanua naye habari za kuokoka. Tuendelee sasa na mazungumzo hayo ya Yesu na Nikodemo. Mstari ule wa 14 sura ya 3 Injili ya Yohana. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Unakumbuka wana wa Israeli walipomnung'unikia Mungu, Mungu akaruhusu nyoka wenye sumu kuwang'ata na kuwaua. Musa alipokwenda kumlilia Mungu, Mungu akamwambia, tengeneza pale nguzo, alafu tengeneza nyoka ya shaba, weka juu ya nguzo ile, tundika ile nyoka ya shaba juu ya nguzo, na itakuwa kila Mwisraeli atakayeumwa na nyoka halisi mwenye sumu, kama ataitazama ile nyoka ya shaba ataishi, na wala sumu ya nyoka halisi haitamdhuru. Na hiyo ilikuwa ni picha ya Yesu ambaye anakuja kuangikwa msalabani. Ndipo sasa Yesu anamwambia Nikodemo, jinsi ile ile Musa aliweka ile nyoka ya shaba juu ya nguzo jangwani, na ikawa ndio wokovu wa wana wa Israeli pale jangwani, ndivyo ilivyo kwa mwana wa Adamu Kristo Yesu. Ni lazima aangikwe msalabani apate kuwa wokovu kwa ajili ya watu wote kutoka katika dhambi zao. Na hiyo ndiyo maana ya Christmas, ndiyo maana tunasherehekea Christmas. Sema amina. Anasema, na kama vile Musa alivyomuinua yule joka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Sasa hiyo sehemu ya mstari wa 17 na 18 huwa hatuangalii kwa makini. Mungu ametoa zawadi ya mwanawe kwa ulimwengu, Christmas ya kweli, Kristo Yesu afe msalabani kwa ajili ya wenye dhambi. Ndipo sasa anasema kwa jinsi vile Mungu alivyoupenda ulimwengu akamtoa mwanawe afe kifo cha namna hiyo, kila atakayemwamini hatapotea. Kumbuka pale Yesu anasema amekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Sasa anapatikanaje huyu aliyepotea? Anapatikanaje? Kwa kumwamini huyu Yesu ambaye amekufa msalabani kwa ajili yetu. Na hapa mimi ndipo napoogopaga na kutetemeka. Ambaye hamwamini wala hasemi atakuja kuhukumiwa. Anasema amekwisha kuhukumiwa. Maana yake mtu yeyote ambaye hajaokoka anatembea katika hali ya hukumu. Amehukumiwa tayari. Kosa lake ni nini? Hajaliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Ndugu zangu, Mungu anachukulia dhambi kwa umaanisho mzito sana. God takes sin very seriously. Sisi wanadamu tunachukulia dhambi juu juu tu kana kwamba ni kitu kirahisi. Dhambi ndio inayotafuna ulimwengu huu leo, na huo ndio mzizi wa matatizo mengine yote tulionayo katika ndoa, katika familia, katika jamii, katika mahusiano za wanadamu, katika biashara, watu kurushana, watu wanarushana. Mimi niliwahi kurushwa na wanaodai wameokoka. Dhambi. Mimi na ulokole wangu, Watumishi wa Mungu wanakwenda kufanya huduma, roho zitaokoka, zitakuja kwenye ufalme wa Mungu. Nikaingia mtandaoni, wameshaniletea majina yao na pasi zao na nini, nikaingia nikanunua tiketi za ndege za watu wanne. Nikaingiza kadi yangu ya benki yangu, hela zikakwapuliwa. Nimesubiri hela mpaka kesho kutwa. Sasa ngoja nikwambie, hiyo story haiishii hapo. Mungu ni mzuri sana. Sema Mungu ni mzuri sana. Miaka imepita nadhani kama miwili. Tukaja tukakutana kwenye mji mwingine. Wamealikwa kwa huduma, na mimi nimealikwa kwenye huduma hiyo, alafu mimi ndio nilikuwa mshereheshaji siku hiyo kwenye huduma hiyo. Nikasema leo lazima ulimwengu mzima ujue kwamba hapa tunafanya kazi na matapeli, sio watumishi wa Mungu. Maana kilongalonga si ninacho mimi bwana. Alafu ngoja kitu kingine nimejifunza. Ukiona Mungu anakutumia kwenye huduma, sio tiketi ya moja kwa moja kujihakikishia kwamba Mungu amekukubali. Inawezekana Mungu anakuacha tu kwa sababu unalitajataja jina lake na ameamua kuliheshimu jina lake unalolitajataja. Lakini wewe ulishakataliwa zamani sana. Maana wa jamaa wakikamata, wakipanda madhabahuni, roho anatembea bwana. Mimi hapo ndio simuelewagi Mungu. Roho anatembea. Lakini siku ile nikasema ninawaanika. Wamemaliza kuimba na watu wanapenga makamasi. Mimi nikasema sasa ndio nafasi yangu, napanda pale mbele. Nimekanyaga ngazi ya kwanza, nipande mbele nianze kuanika sasa na kuwachambua kama choya kwenye sijui mchele nini. Nikamsikia Roho Mtakatifu ananiambia, Mungu anasema na mimi, niachie watumishi wangu, mimi nitashughulika nao mwenyewe, wewe nitakulipa hela yako. Mungu, hawa unawaita watumishi wako? Ndivyo alivyowaita, niachie watumishi wangu, mimi nitashughulika nao mwenyewe, wewe nitakulipa hela yako. Sasa unajua ukitembea na Mungu huwa unajua hapa ni Mungu anasema. Nilijua ni Mungu alikuwa anasema, na mimi nikaamua kutii. Sikuwasema na mpaka kesho sikuwasema. Na ndio maana hata ninapotumiaga huu mfano sitajagi majina yao kwa sababu sitaki kuanika, lakini kuna somo tunataka kujifunza pale. Lazima somo niendelee kulifundisha. Lakini si mimi sikuelezi hawa ni kina nani. Maana Mungu alinionya nisiwaanike watumishi wake. Wakati mwingine mnapoona madhaifu yaliyoko kwenye watumishi wa Mungu, msiwe wepesi wa kuanika na kuwasema sema. Mungu anawaona, anajua namna ya kushughulika nao. Usichukue nafasi ya Mungu. Wewe muombe Mungu amrehemu, amrekebishe. Nimemaliza huduma kwenye mji ule niliokuwa nao, na mimi nikarudi nikaenda kwenye mji niliokuwa ninaishi. Wiki iliyofuata baada ya kutoka kwenye ule mji, naenda kwenye kisanduku changu cha barua, nakuta cheki yenye hela mara tatu ya ile niliyorushwa na wale jamaa. Kuna mtu tu kaniambia nimeguswa nikutumie hii hela. Kaguswa wapi? Mungu alikuwa ananilipa hela yangu niliyotapeliwa na jamaa. Haleluya! Kuanzia siku ile shup. Maana Mungu ameshanilipa. Sasa niendelee kusema sema nao kwani nawadai tena? Bwana ameshanilipa. Mungu amefanya nao nini? Amewashughulikiaje? Mimi sijui. Nachojua nawaona jamaa bado wanapeta tu na utumishi. Ilibidi baadaye mimi nijiombee Mungu anisaidie nafsi yangu iendelee kukubali huduma ya wale jamaa. Mtume Paulo anaandika kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka wa 16, anasema maneno haya. Anasema ni neno la kuaminiwa tena la stahili kukubalika kabisa, ya kwamba Kristo alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi. Lakini kwa ajili hii nalipata rehema, ili katika mimi wa kwanza Yesu Kristo audhihirishe uvumilivu wake wote, niwe kielelezo kwa wale watakaomwamini baadaye wapate uzima wa milele. Kuna mambo mawili muhimu hapo Nataka tuone. Paulo anasema Yesu alidhihirishwa ama alikuja ulimwenguni ili apate kuwaokoa wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ambao Paulo anasema yeye ni miongoni mwa wa kwanza. Tunafahamu habari za Paulo. Yeye alikuwa analipinga kanisa. Paulo alikuwa anawachukua watu walioamini, waliookoka, anawapiga, anawaburuza magerezani, na alikuwa amepewa mamlaka kabisa na mamlaka za dini zilizokuwepo wakati ule. Siku moja katika safari zake za kwenda kuwawinda hawa watu waliookoka, akiwa njiani akakutana na mwenye kanisa. Haleluya. Napenda Yesu anachomwambia. Yesu anamtokea Paulo wakati ule bado alikuwa anaitwa Sauli. Anamwambia, Sauli, Sauli, kwa nini unaniudhi? Mimi nilitegemea Yesu amuulize Sauli, kwa nini unalitesa kanisa langu? Yesu anamwambia, kwa nini unanitesa mimi? Unajua tunaitwa, kanisa linaitwa mwili wa Kristo. Usitafute kupambana na kanisa, maana hivyo vita kamwe hautashinda. Maana wewe unadhani unapambana na wanadamu kama kina mchungaji Ole na congregation yao hii. Mchungaji Ole ni kivuli tu hapa cha mchungaji mkuu wa kanisa hili ambaye jina lake anaitwa Yesu. Huwezi kucheza na kanisa la Yesu kawa salama. Yesu anamuuliza Sauli, kwa nini unalivuruga vuruga kanisa langu? Mpe. Jamaa akapigwa upofu hapo hapo. Kutoka hapo aliongozwa mkono. Lakini Yesu ni mwingi wa rehema siku zote. Yesu hapigi ili kuangamiza, anapiga ili kuwakamatisha watu adabu, waelewe na wakubali neema yake. Haleluya. Kubali neema ya Mungu kwa neema. Usije ukakamatishwa neema kwa shurti. Akaelekezwa Sauli kwenye mji mmoja, nyumba ya mtu mmoja anaitwa Anania, ambaye ndiye anaenda kumuombea baadaye, macho yake akapata kufunguliwa. Sauli huyu anageuka sasa, ndio anaandika. Anasema, miongoni mwa wenye dhambi mimi nilikuwa wa kwanza, naongoza. Lakini huyu Yesu alinivumilia, ili katika uvumilivu wake na neema yake apate kuniokoa, ili mimi nije kufanyika kielelezo, mfano kwa hao wengine watakaokuja kumwamini wapate uzima wa milele. Haleluya. Wale wanaomwamini Yesu wanapata kitu gani jamani? Wanapata uzima wa milele. Ndugu yangu ulioko hapa na unayenisikiliza, haujachelewa kupokea neema hii ya Mungu, kuingia kuwa sehemu ya kusudi hili la Yesu kuja duniani kuwaokoa wenye dhambi. Na wala usije ukadhani wewe ni mwenye dhambi umepitiliza, haufai kabisa kuokolewa. Hakuna dhambi ambayo ni mbaya zaidi kwamba haiwezi kushughulikiwa na neema ya Mungu. Upendo wa Mungu ni mkuu kuliko ukubwa wa dhambi yako. Neema ya Mungu ni kubwa, yatosha mno kuliko dhambi yako ulioifanya. Ningaliweza nikakupa habari za watu wengi kwenye Biblia ambao wamekutana na neema ya Mungu pamoja na matatizo yao. Abrahamu kwa mfano, Ibrahimu alikuwa mwongo aliyedanganya kwamba mke wake Sarai ni dada yake. Yakobo alikuwa ni mlagai aliyemlagai kaka yake Esau akamnyang'anya haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Daudi alikuwa mzinzi na muuaji aliyemuua Uria akajitwalia mke wake Bathsheba. Rahabu yule kahaba aliyewaficha wapelelezi wawili waliotumwa na Yoshua kuipeleleza nchi, lakini baadaye Israeli walipokuja kuiangamiza Yeriko, Rahabu na nyumba yake walipona kwa sababu walikubali mpango wa Mungu. Petro alimkana Yesu mara tatu katika hali ya uoga.
Lakini ni miongoni mwa mitume mashuhuri waliotumiwa na Yesu. Nikodemo alikuwa ni kiongozi wa dini mwenye kiburi na dini yake, lakini Yesu mbadilisha maisha alimbadilisha Nikodemo. Hapa tumekutana na Zakayo, mtu mfupi, mwizi wa kutoza ushuru, lakini Yesu anasema leo wokovu umeingia katika nyumba hii, maana nimekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Mimi sijui wewe uko kwenye kundi gani. Mimi sijui wewe una hali gani ya dhambi. Mimi sijui wewe una mambo gani ya huko nyuma ya maisha yako ambayo yanakutesa siku za leo. Sijui ni aibu gani umebeba ambayo unapata gharama kubwa kujitahidi kuificha ili wanadamu wasijue. Lakini nikwambie, wako wawili wanaoijua aibu yako. Wewe mwenyewe unaijua, Mungu wako afutae aibu anaijua. Lakini kuna jambo moja ninalijua kwa hakika, yuko Mungu akupendaye. Haijalishi uko katika mazingira gani, haijalishi uko katika hali ya dhambi ya namna gani. Leo kama utaisikia sauti yake, kama utakubali na kutii, neema ya Mungu iliyomshukia Zakayo mtoza ushuru itakushukia wewe na nyumba yako, maana Yesu anaitwa Mwokozi. Mathayo 1:20-21. Malaika akamwambia Yusufu, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu. Atamuita nani? Yesu. Anatoa maana ya jina Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Nisikilize ndugu yangu, Yesu ambaye leo tunasherehekea Christmas tukikumbuka kuzaliwa kwake, jina lake anaitwa Yesu. Jina Yesu linatokana na neno Yoshua. Yoshua maana yake Yahwe ni Mwokozi, ama Bwana anaokoa, Bwana ni Mwokozi. Malaika anamwambia Yusufu, mchumba wako Mariamu atazaa mtoto wa kiume kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na hili ndilo jina utakalompa, utamuita jina lake Yesu. Maana yake yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hakuna wokovu kwa njia nyingine yoyote katika maisha za wanadamu isipokuwa kwa njia ya Yesu Kristo. Ndio maana sasa ninamaliza na kukualika kwamba Christmas hii zawadi ya maana sana unayoweza kupokea ni ile zawadi ambayo Mungu Baba muumba wako ametoa kwa ajili yako. Zawadi hiyo ni huyu mtoto aliyezaliwa kwenye hori ya ng'ombe Bethlehemu ya Uyahudi. Jina lake anaitwa Yesu, maana yake ni Mwokozi. Yesu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Yesu ndiye mbeba dhambi za watu wote. Yesu ndiye awezaye kukuweka huru na hayo yote yanayokutesa. Leo ukija ndani yake utaokoka. Nimalizie na kujibu swali hili ambalo ninasikia watu wanajiuliza ndani ya nafsi zao. Mchungaji Ole, unahubiri kwa kanisa la watu waliookoka na unahubiri habari za wokovu, una maana gani? Nisikilize ndugu yangu, nikupeleke kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Mungu anasema, ikiwa watu wangu, sio mataifa, sio wenye dhambi, sio wale wa dini nyingine. Mungu anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuacha njia zao mbaya. Maana yake miongoni mwa wale wanaoitwa watu wa Mungu zinaweza kuwepo njia mbaya. Bwana anaita leo Krismasi hii, ametuma zawadi ya mkombozi anayesamehe dhambi. Na leo Bwana anasema ikiwa watu wangu hapo ICC Watasikia sauti yangu, wakajinyenyekesha mioyo yao, wakageuka na kutubu na kuacha njia zao mbaya, wakanitafuta mimi Bwana Mungu wao, niliye Christmas ya kweli, uso wangu. Bwana anasema nitasikia kutoka mbinguni, nitasikia kilio chao, nitasikia maombi yao, nitawajibu, nitawasamehe makosa yao, nitawasamehe dhambi zao, nitaiponya na nchi yao. Naomba ufunike macho yako. Haleluya. Huwezi kujihesabia haki mbele za Mungu. Jihoji ndani ya nafsi yako. Biblia inasema kuna siku dunia yote itasikia sauti ya baragumu, parapanda itapigwa. Watu walioko kila kona ya ulimwengu huu, kila jicho litamuona huyu Emanueli, Mungu pamoja na wanadamu. Huyu Noeli wa Christmas ataonekana akija mawinguni, tayari kulichukua kanisa lake. Kama ujio huo utatokea dakika hii na saa hii, utakwenda kweli? Utamlaki? Una sifa ya kukutana na huyu mtakatifu? Maana safari hii hatakuja kama mwokozi. Safari hii anakuja kama mfalme. Safari hii anakuja kama hakimu wa haki, atakayekuja kumlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Utapata nafasi mbele zake. Ndio maana Roho wa Bwana analia leo, ikiwa watu wangu, Bwana anasema ikiwa kanisa langu, Yesu anasema ikiwa wafuasi wangu, Yesu anasema ikiwa wanafunzi wangu, Yesu anasema ikiwa wale walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kushuka na kutubu na kuacha njia zao mbaya, wakanigeukia mimi, wakatafuta uso wangu, wakatafuta uwepo wangu, wakatafuta mahusiano ya kina na mimi, wakatafuta ushirika na mimi. Bwana anasema yeye ni Mungu wa rehema, atasikia kutoka mbinguni, atakusamehe maovu yako yote, haijalishi umetenda nini, atakujibu, atakuwa Mungu wako tena, atakupa urejesho, atakurejeshea amani ambayo umepoteza. Wengine maombi yamekauka, hamwezi tena kuomba, maana mmepoteza connection na Mungu. Umebaki tu kuwa na jina la kuwa Mkristo aliyeokoka. Wa Pentekoste wa siku za leo, dhambi inatajwa miongoni mwa watu wa Mungu kama inavyotajwa huko ulimwenguni. Yesu anasema amekuja kutafuta na kuokoa wenye dhambi. Leo anataka kulitakasa kanisa lake. Leo Yesu anataka kufanya upya. Christmas hii usherehekee ukiwa kiumbe kipya ndani ya Yesu, umetakaswa na damu ya thamani. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inaosha.